Yeah, what's up, my beautiful people? My name is Breezy Kid, it's call me the Cruiser, and this is Wagino Media. Bana, tuko powered by Photo Studio nakwambia We Fly Memories, na moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukapata picha kali ni sehemu ambayo wanatakiwa kukupatia Photo Studio. Yeah, fika pale Ghana na utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, straight up today na tuko kwenye moja kati ya platform ambazo zinaweza kuwafanya Watanzania wengi au vijana wengi kuweza kupata ajira, au sio? Hapa naongelea Raha Comedy ambayo imekuwa ni platform namba moja nadhani jijini Mwanza kuanzishwa kwa mara ya kwanza, platform ambayo inaenda kusaidia vijana wengi wana vipaji vya kuchekesha. Yeah. Tumeshaona platform nyingi sana mjini ambazo zimeweza kuwafanya vijana kutoka kwa namna moja ama nyingine. So today tutaenda kuona platform nyingine ambayo itafanyika jijini Mwanza kwa siku zinazozidi kuendelea na kuendelea. Tutakuja hapa bwana kuongea na moja kati ya mkurugenzi ambaye ameanzisha hii la leo na tutaongea baadhi ya wachekeshaji ambao wamefika siku ya leo hapa kutuambia experience na vitu kama hivyo inaendaje. You stay tuned, alafu narudi na wewe. Yeah. Yeah, kama nilivyokuambia tutakuwa na mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye Raha Leo Comedy Search. Huyu ni mkurugenzi ambaye anashughulika na kila kitu ambacho nakiona hapa leo. Unaona mambo yamependeza, watu ni wengi. Ni moja kati ya vitu ambavyo ametuletea jijini Mwanza. Kama ku proud, yuko proud na jinsi gani jiji ambavyo linazidi kukua. Yeah. Tutapiga story naye mbili tatu tujue mambo kadhaa ambayo yameweza kumfanya mpaka sasa ameweza kufanya hichi kitu alichoweza kukifanya. Yeah, mambo vipi?
Kama shwari mzee.
Shwari. Moja kati ya vitu ambavyo siku nyingi sana vilikuwa vina watu wanatamani viwepo jijini Mwanza ni moja kati ya comedy platforms ambazo zilikuwa zimeshawahi kupita hapa na zimeweza kutengeneza unique wa watu tofauti. Tunaona kina NDARO na watu kama hao. Yeah, wamepita kwenye platform kama Cheka Tu na vitu kama hivyo. Platform yako unaiongeleaje?
Kwanza hii platform sio yangu tu. Hii platform ni ya watu wa kanda ya Ziwa. Elewa? Nia na madhumuni ya kuanzisha hii platform ya Raha Comedy ni kwamba tumeona kanda ya Ziwa bado tuna pungufu wa starehe hii. Licha ya kuwa na makomedian wengi na hatuna sehemu ya kufanyia kitu, pia hata mashabiki wa comedy wapo wengi sana, ila hawana burudani hii, wapo wasubirie majukwaa makubwa kama Cheka Tu au Watu Baka. Unaelewa bana? Sasa tukaona wao, nikafikiria nikaona kwa nguvu nilionayo, ushawishi nilionao, wadau nilionao, watu wengi wenye uwezo ambao wanaweza wakaja kwenye event nilionao, watu wangu wa karibu, washikaji, marafiki wote, wafuasi wangu, mashabiki wote, wateja wangu, na uwezo wa kuwatumia katika kuongeza thamani kwenye comedy, hasa upande wa kanda ya Ziwa. Na ndio maana Raha Comedy tumeamua kwamba platform inaitwa Raha Comedy iko kanda ya Ziwa, ila comedian ambaye tutamsajili na kumsign sio lazima wa kanda ya Ziwa. Hapa tulipo tuna comedian tumewasign ambao washakaa Cheka Tu, ambao wajui ile ni wazuri, hawajapata nafasi ya kupanda. Kuna wengine kwa watu back tumewasign, kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wametoka Arusha. Ndio maana unaona tumeamua kufanya vitu kwenye utofauti, kwa sababu platform hii, kuanzisha platform ni kazi, inahitaji mtu kujitolea, inahitaji hela pia. Unajua vitu hivi vinafeli kwa sababu ya financial problem. Sasa nimeona kabisa nguvu tunayo, uwezo wa kupata wadau wakatusupport tunao, na bahati nzuri na mahusiano mazuri na masponsa wangu wote ambao wako hapa wote. Sasa kama mimi na mahusiano mazuri na masponsa ambao wanaweza kusupport jambo, kwa nini nisianzishe kitu ambacho kiwe daraja na njia ya kusababisha kufanya kama iwe ni ajira na daraja la kusababisha makomedi wengine watoke hapa waweze kwenda kwenye sehemu nyingine. Na mimi ninachokuhakikishia, nia yangu na madhumuni yangu ni kuhakikisha comedian wakubwa wa Mwanza walioko Dar wanaipa jicho lote liwe Mwanza.
Vizuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunajua ni kwamba stand up comedy kwa jiji la Dar es Salaam ime take over sana kwa kiasi kikubwa. Kama ndoto ambazo unaziongelea kuleta wale wakali ambao wameshakuwa kwenye platform mbalimbali kuwarudisha nyumbani, ni moja kati ya level kubwa sana ya investment ambayo unaweza kuwa unafanya. Tuambie kwa ufupi ni kitu gani ambacho umejipanga nacho kwanza kuleta hii platform kuwa kubwa zaidi ya zile platform ambazo zinajulikana tayari nchini Tanzania.
Cha kwanza kabla ya yote, comedian wa Mwanza wote wote na wakubwa ni washikaji zangu, sasa ni vijana wangu wa kazi. Platform yote, mtu yote ambaye kwenye platform ya comedy yuko Dar Hawezi akaja Mwanza anataka kuandaa jambo lake la event asinishirikishe. Kwa hiyo tayari ni washikaji zangu, ni vijana wangu, na pia mimi wananitumia kwenye mambo yao mengi sana. Kwa hiyo sasa kwenye hii platform pia imekuja Kanda ya Ziwa, wameipokea vizuri na wote hawezi amini baraka nilizozipata ni kutoka kwa makomedian wote wakubwa ambao wanatoka Mwanza. Hata hili jina imenitumia kama wiki, mwezi mzima kulitafuta. Comedian mmoja anaitwa JOL Master ndo akaja akaniambia, bana, kwa majina yote uliyosema tupitishe la ili la iende, kwa sababu la imeendana na furaha, mbele watu takiwa wacheke, inaendana na kucheka, ina mambo mengi. Mfano kuweka sijui Rock City, sijui Mwanza, sijui nini, tungejitenga, lakini la iko sehemu yote. Ila tunaweza tukaamua tukakiwasha Mwanza, tumetisha kanda ya Ziwa, tukaamua kwenda Dar pale, tukasema tuna event ya kanda ya Ziwa inaenda Mwanza, inaenda Dar. Na watu wakaja kwa sababu wanatufuatia kwenye platform. Kwa ndio nia na madhumuni ya hichi kitu, watu wakifikirie kukisupport kwenye ukubwa, kwa sababu mimi nimeamua kukibeba kwenye ukubwa. Nafikiri umeona toka tumeanza maandalizi, kuanzia watu wa content, tunao watu wetu wazuri, tuna vifaa vyetu vya kisasa, content safi zinaenda zimenyoka, program zimejipanga vizuri, na siku tarehe 20 ya uzinduzi itakuwa ni event ya kihistoria kwa kanda ya Ziwa. Sijui umeelewa vizuri? Yaani itakuwa event ya watu wa nyumbani inayoenda kuweka historia. Kwa sababu kwanza hata zile table za mbele tu pale hakuna sofa wala table za mbele ambazo zitakaa pale mbele ambazo zitakuwa chini ya milioni 1. Kumbuka ni event ya nyumbani, lakini kuna table ya milioni 1 mtu atanunua. Kwa hiyo ni ujue kwa mimi mpaka naingia hapa nimeshaangalia watu gani na watu gani na matajiri gani ambao niko nao karibu ambao wanapenda kutabasamu. Kuna matajiri ulevi wao sio pombe, ulevi wao sio wanawake, ulevi wake ni kutoa stress kwa muda hata masaa 3, hafurahi. Watu hao tayari ni wateja ambao ninao tayari wa kudumu. Sio umeelewa vizuri lakini. Kwa hiyo kuna mtu anataka kutoka na familia yake, hajui pa kwenda. Mwingine si lazima aende kwenye makelele, sio mwingine aende kwenye mapombe. So anataka kuja na familia yake, akae, acheke. Umeelewa? Lakini Mwanza tuko nacho, tunasubiri matamasha makubwa makubwa ya kila muda. Na kwa sasa hivi mimi nachokuomba tu kanda ya Ziwa waisapoti. Na ndio maana nimeona ili isilete ile umimimi ule kwamba comedian yenyewe ya Mwanza, mama comedian wa Mwanza waeleweki, no. Ndio maana tumesajili comedian kutoka Mbeya, tumesajili, tumeshamwaga wino kwa comedian kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka Cheka Tu pale underground, kutoka watu baki. Umeelewa? Alafu tuna comedian wa Mwanza ambao tumewapa face priority kama 15 ambao tunategemea kuwapata kwenye Comedy Search. Na bro, nisikwambie kitu, Comedy Search inayofanyika inachuja. Huu mchujo ni watatu. Na wanaochujwa sio kwamba wanaachwa. Ndio maana kwenye fomu ya usajili tumeandika namba yake, anapotoka, jina lake. Tukimaliza tumerekodi tukio zima, tutalipitia. Tuone comedian huyu akipata rehearsal ya muda fulani atakuwaje. Huyu comedian tukimpa miezi mitatu mitatu au tukimzoesha jukwaa kama miezi 3 mbele atakuwaje? Unaweza kukuta comedian hajafanya vizuri leo, ila ana seti kali za zingine ambazo haziperform hapa. Lakini akipata nafasi ya kufanya rehearsal na majaji hawa, unaona majaji, unaona hao au mimi ndio nimewaajiri kwa ajili ya kuwatrain. Umeelewa vizuri? Kwa ajili ya kuwatrain makomedian wetu wa kanda ya Ziwa na wengine ambao tutakuwa tumewasaini. Nia na madhumuni ya kuwekeza kwa hao majaji hao ambao tayari wana experience na majukwaa makubwa ni kwa sababu tunataka kutengeneza platform kubwa na endelevu isiyoombewa kufa, ambayo itakuwa inapiga kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Tukivuka labda mwezi mmoja tunapiga hapo, mwisho wa mwaka tunapiga kubwa kweli.
Oh yeah, well said. Kitu kingine ambao ningetamani kujua, kama ulivyosema event ni kubwa sana, watu wamekuwa ni wengi na pia changamoto inakuwa ni kubwa kwa kiasi chake, hasa kwa majaji kuchagua kile kilicho bora zaidi kwa hawa comedians ambao wameweza kujitokeza hapa siku ya leo. We kitu ambacho unaweza ukawaambia comedians ambao wako sasa hivi hapa ni kitu gani?
Wote wajue kwamba wote ni washindi, ila hawakubahatika. Wote ni washindi, wote ni wazuri. Uzuri wa majaji nilichowapenda, wanakujudge na wanakushauri. Umeelewa? Mtu anakujudge afu anakushauri, hii set ungeipiga hivi, ungeiongezea hichi, ungetisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hao nao wakija kuwa walimu tena wa hawa, kumbuka kwa tutatengeneza kizazi kizuri cha comedy hapo kinatoka Mwanza.
Na kumalizia malizia, moja kati ya vitu ambavyo Umeweza kusema ni kwamba kuna zaidi ya comedian ambao wametoka sehemu mbalimbali, platform ambazo tutazijua nchini na zingine ambazo hazikuweza kuwa na majina na wengine ambao hawakuwa na majina tayari wameshakuwa kwenye platform ambao tunategemea siku ya uzinduzi au siku ambayo tutakuja kufanya lile jambo letu kubwa kabisa jijini Mwanza watakuwepo. Wewe unaweza ukajitahidi labda kututolea kidogo waliopo katikati au ya hiyo listi au vipi?
Comedian wanakuja kusupport kwanza, sisi hapa sasa hivi tunapika product. Tunachoalika ni watu hiyo tarehe 20 waje tuwauzie product ambayo tumeishaitengeneza. Sijui umeelewa vizuri. Oh, wanaotoka Mwanza comedian wanatoka Dar ambao ni wakubwa ni wengi. Tayari kwa hao ambao nishaongelea kwa awali kuna Chomasta, kuna Saidi Saidi, kuna Headmaster, kuna Matabe, kuna Shafii, sijui umeelewa? Na kuna comedian wawili kutoka Watu Back, unaelewa? Na kuna MC anakuja, bado tuko kwenye mazungumzo na MC wengine wawili. Umeelewa? Ambao ni MC Madevu na MC Mungo. Wote Madevu ni wa Cheka Tu, Munga ni Watu Back. Kwa tutaangalia mtu ambaye anaweza kufanya hivi vitu yake. Then tuna MC wetu mwingine hapo tumempika kanda ya Ziwa Tanzania. Kwa hiyo ni na tumealika hao sio kuja kuperform tu. Hao wanakuja kuwasindikiza comedian ambao tumewapata kwenye hii comedy search katika ili kuhamasisha watu kuja na kuona product ambayo tumeipika ili kutengeneza trust kwa audience kwa kuja siku hiyo watu waamini kila mwezi kuja kutusupport. Tayari. Siku ya uzinduzi ni Tunza pale tarehe 20 siku ya Pasaka. Baada ya hapo tutatangaza next event siku hiyo hiyo ambayo tutaifanya kila mwezi mwezi unaofuata. Ndio umeelewa vizuri?
Ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo vinazidi kuendelea jijini Mwanza, na leo tuko na mkurugenzi Malaa, mtu mzito kabisa, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kusema ni kwamba watu tu wakae tayari, wakae mkao wa kula, maana comedians ambao wako kwenye platform ambazo tunaziona zinatisha wanaweza kadondoka hapa hapa jijini Mwanza. So mimi sina la kusema zaidi, tumshukuru tu kwa kile ambacho anaweza kukifanya jijini Mwanza. Comedian ni wengi, vijana wengi ambao hawana ajira wanaweza kujiajiri kupitia platform kama hii hapa, na mmoja kati ya watu ambao wa kuzingatiwa zaidi ni mkurugenzi ambaye ameweza kufanya swala zima limeweza kupikwa na likapikika kama hivi. Watu ni wengi, tutaenda kupiga story na baadhi ambao wameshamaliza na ambao hawajaingia kutuambia pressure, majaji wanasemaje na vitu kama hivyo, then si tutamaliza kama hivyo. Unaweza kuambia nini Watanzania ambao wako sehemu mbalimbali, labda Arusha, Dar es Salaam na vitu kama hivyo?
Watakao wajue tu kwamba comedian wote ambao wapo kwenye industry ya comedy ambao hawajatoka, takiwa wajue sio lazima uwe Dar ndio ufanye pesa. Usisahau kufollow matukio, unataka update wa follow page yetu inaitwa raha_comedy. Instagram wajue matukio yote kote, TikTok nipo hivyo, kokote kule mpaka YouTube hivyo hivyo.
Yeah, you have it kwenye Raha Comedy Search bwana. Pia unaweza ukaingia kwenye mjini Instagram ukafanya mavitu kama alivyokuambia brother pale, na pia usisahau kuja YouTube kufuatilia yale ambayo tunakupatia hapa bwana. YouTube ni Wangino Media, unaingia kwenye account na unapata mavitu ya kutosha. Tunazidi kukushibisha na yale ambayo unadhani wewe hujayapata.